E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Yammy. Tuko hapa na Yammy pamoja na Hamisa Mobetto. Yammy pamoja na Hamisa Mobetto. Yammy bwana alikuwa na interview pale Clouds, nadhani ilikuwa ni siku ya jana, na kaweza kuulizwa bwana swali moja hapa kwamba bwana, ni vitu gani ambavyo alipitia kwenye muziki wake au kwenye safari yake ya kujitafuta kimuziki kabla hajasainiwa pale kwenye record label ya NANDY ya African Princess, au sio? Na Yammy bwana akawa amefunguka mambo mengi sana, alielezea vitu vingi, lakini moja kati ya kitu ambacho aliweza kukielezea ni kwamba siku moja katika kujitafuta kwake, kuna mtu ambaye alienda kukutana naye akadai kwamba yeye bwana ni meneja ambaye anatafuta wasanii, anatafuta msanii mmoja ambaye atashiriki katika movie ya Hamisa Mobetto. Kwamba bwana Hamisa alikuwa na movie ambayo anaicheza, so katika ile movie akawa anatafuta msanii wa kuwa anaimba, anahusika katika nyimbo. So unajua sasa hivi tena kwenye zile movie kuna kuwa na part ya nyimbo, kuna tu nyimbo fulani tunakuwa tunatumika. So yeah, kwa wale ambao wanaangaliaga movie nadhani wameshanielewa. Kwa hiyo Hamisa sasa akawa anatafuta msanii wa kuwa anahusika katika kuimba kwenye ile movie ambayo atakuwa anaicheza Hamisa Mobetto, na ile movie itakuwa inaruka DSTV. So huyu jamaa akawa anatafuta wasanii na akawa anatafuta msanii mmoja by the way wa kuwa anahusika sasa katika hiyo movie. Na Yammy bwana akawa amepata hiyo bahati na akawa amezungumza kabisa na mtu ambaye anafanania na Hamisa Mobetto, maana yake ambapo Yammy yeye alijua ni Hamisa Mobetto, akamwambia ni kweli na movie natafuta msanii na tukutane kwenye hoteli fulani, kwa ajili ya kukusanyika kwa pamoja na waigizaji wengine ili twende kambi sasa tukafanye mambo. Unaona bwana. Sasa Yammy akawa amekubali, akaenda akamwambia mama yake na nini, mama yake akampa baraka bwana, okay, nenda bwana na nini, so unajua zile. So baada ya kuwa ameenda, alipofika kwenye ile hoteli hakukuta mtu, hakukuta hao waigizaji, hakukuta nini. Sasa yule jamaa ambaye ndo kama meneja akafika pale akamwambia okay, umeshafika hebu sasa nisubirie hapa, maana kule kwenye ile hoteli nyingine imejaa, kwa hiyo subiria hapa, watakuja pia waigizaji wengine hapa mjoini nao. Sawa sawa, fresh. Akawa amechukuliwa chumba na nini fresh. Sasa yule jamaa akaondoka na akamwachia kipipi. Ile pipi bwana ilikuwa haijafungwa, ilikuwa iko open, ilikuwa imeshafunguliwa tayari. Kwa akamwambia okay, kipindi umekaa hapa na nini, hii hapa pipi burudishe burudishe mdomo, si unajua tena. Sasa amekaa pale mpaka jioni, usiku ukawa umeingia, jamaa hajarudi. Akarudi muda wa saa 8. Na kwa bahati nzuri Yammy anasema ile pipi alikuwa hajala. Ile pipi alikuwa hajaila. Kwa hiyo ikawa ndo bahati yake. Yule jamaa alipofika ile saa 8 mbona hujalala mpaka muda huu hujalala? Kwa sababu mlango ulikuwa wazi, so jamaa akafika moja kwa moja akazama chumbani. Mbona ulikuwa hujalala mpaka sasa hivi sijui nini? Ile pipi kwani hujala? Yammy akasema ndio sijala, hii hapa. Wewe bwana nakupa pipi unanizalau, yani ujala na nini? Unaona bwana, sasa jamaa akawa kama amepanic kwamba kwa nini ajala ile pipi. Unaona bwana, Yammy akawa okay, kumbe hapa bwana ni mchezo hapa anachezewa. So baadaye amekaa, message ikawa imeingia. Message ilipoingia, namba ambayo haifahamu, akajitambulisha, oh, mimi bwana kidada sasa kinasema mimi naitwa sijui nani, sijui Jessica, sijui nani, ni meneja wa DSTV. Huyo mtu ambaye unazungumza naye hapo msikilize. Ni kweli movie ya Hamisa Mobetto tunatarajia kuipokea soon na itaanza kurushwa DSTV. Kwa hiyo huyo mtu hapo atakufanyia interview. Akasema sasa mimi atanifanyaje interview na interview yangu ni ya kuimba jamani? Interview ipi ambayo anaitaka? Akasema bwana atakupatia night dress kwa sababu kule kwenye hiyo movie pia Shiriki katika kucheza scenes za mapenzi. Kwa hiyo huyo mtu hapo anatakiwa kufanyia interview katika scenes za mapenzi. So amekuja hapo na night dress, utaivaa na utamsikiliza kila ambacho anakuambia. Umsikilize na umtii kabisa. Huyo ni mtu mzuri, mtu safi ambaye atakufanyia interview. Basi dada akaona okay, kumbe hapa bwana hapa ni kimchezo nachezewa hapa, ni kimchezo nachezewa. So akawa amemwambia kwamba bwana ni interview gani sasa? Yule jamaa tayari amesha panic kwamba why Yammy hajala ile pipi. Maana yake jamaa alikuwa ameshajiandaa kwamba akute mtoto kazima yeye afike kudumbukia tu, unajua zile. So Yammy baada ya kuona mambo hapa ameshaanza kuwa meusi, alafu yule jamaa kama kasha panic, alafu ako ndani peke yao. Jamaa Yammy akaona sasa hapa naenda kuback up. Akachukua simu akaanza kama kuongea na mama yake, anasema mama, niko sehemu fulani na kutumia location hapo. Jamaa aliposikia kwamba mama yake anatumia location, akamwambia sasa mama yako unamtumia location ya nini? Unamtumia location ya nini? Unajua zile. So jamaa akawa amepaniki, akaondoka kwenye kile chumba, akaondoka akaenda. Lakini sasa akaondoka na funguo. So Yammy anasema ilikuwa ni usiku mzito sana kwa sababu jamaa aliondoka na funguo na alafu maana yake alikuwa na access ya kurudi muda wote na kuingia muda wote. So Yammy hakulala, akakaa tu muda wote, amekaa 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 mpaka kulipokucha asubuhi akawa ameondoka. So anasema ni moja kati ya safari ambayo aliipitia, ni moja kati ya kisa ambacho alikipitia katika kujitafuta kwake katika safari yake ya muziki, na hata kuja kukisahau kwamba bwana alidanganywa kwamba bwana Hamisa Mobetto ana movie na anatafuta msanii, lakini kumbe mwisho wa siku bwana ni watu ni mtu alikuwa anataka kupita na akaka katoto, na kipindi hicho anadai alikuwa ni mtoto mdogo, ndio kwanza alikuwa amemaliza shule na nini, si unajua tena yeah. Mambo ni mengi kweli kweli. So yeah, hapa
Ambayo ukasema da Mungu hii umeshawahi kupitia?
Kaa hapa, ile hoteli nyingine imejaa, ngoja nikafuate wasanii wengine. Akanipa.
so ndo hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.